Jina naitwa Henet Mlimba, mwalimu mkuu Kanduyi DEB. Nashukuru Mungu ya kwamba tumeanza muhula wa tatu, tunaendelea vyema. Kwa sababu ya ajili ya KUPPET na KNUT walipotishia mgomo, hatukuanza vizuri sana. Walimu wako shuleni wengi, wote walikuja, lakini shida ilikuwa wanafunzi. Wanafunzi walikuja kwa kusita sita sana. Tulifungua na wanafunzi wachache sana. Wiki ya kwanza hatukuwa na wanafunzi wa kutosha, lakini nashukuru Mungu ya kwamba wiki hii, wiki ya pili, wamekuja karibu wote. Wengine bado wangali nyumbani. Wale ambao bado wamekaa nyumbani, naomba wazazi waachilie watoto waje shuleni ili tuendelee kuwafunza. Wale wenye wako shuleni tunaendelea kuwafunza, wanaendelea kusoma. Muhula huu wanafunzi wa darasa la 8 ndio walikuja wengi, na nashukuru serikali ya kwamba wametukumbuka. Serikali kuu, Wizara ya Elimu imetupatia madarasa ya gredi ya 9 mwaka ujao. Kwa hivyo tunataka kuanza kujenga hiyo gredi ya 9. Gredi ya 9 kwa madarasa hatuna shida sana. Shida ni kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 6. Hii shule ina madarasa 6 ambayo tuliambiwa na Wizara ya Afya kwamba hayo madarasa hayafai kutumika. Madarasa yamechakaa, ni yaliyojengwa katika miaka ya 70, na kwa hivyo imeharibika vibaya sana. Ilijengwa na vifaa ambavyo havifai kama blocks na miti kwa paa. Kwa hivyo hayo madarasa imezeeka sana. Tungelipata mfadhili, tungekuwa na furaha sana tukipata mfadhili ili ale madarasa ambayo Wizara ya Afya ilisema ambayo haifai, kama mfadhili tunaweza pata atujengee hayo madarasa. Wazazi wa sehemu hii wengi hawajiwezi kifedha, ambapo hata tukisema tufanye harambee, tumejaribu kufanya mpango ya harambee lakini fedha hatupati. Kwa hivyo ningeomba mahali popote well wishers wako, mahali popote wanaposikiza hii shule, hiyo mijengo iliyojengwa kitambo na karibu inaanguka, kama ungepata mfadhili atusaidie. Otherwise walimu wako wanafanya bidii, wazazi pia wanafanya bidii kadri ya uwezo yao kufanya vile wanavyoweza, lakini kujenga madarasa hawajiwezi. Asanteni sana kwa hayo.
Sasa hii ndio inaenda mpaka huko.
Naona vile imepasuka hivi, imepasuka huko, huko pia so the three walls zote zimepasuka.
Aha. Zote zimebomoka, bomoka haraka.
So this wall can fall at any time. Windows are full.
Sioni hata huko sasa.
So that's the situation of